Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie hawa watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddie Oketch mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddie, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wako wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, hadi sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda, sisi wanasiasa tunawaheshimu na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha niwapatie party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu ya ODM. Yote yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana, na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing?
Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambayo hawaogopi ati oh watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo. Ndio hao watu wasirudi pesa yao, si ndio? Pesa yetu hii.
Muko salama? Nyinyi mnatoka pande gani? Mjumbe wenu ni nani? Mathias Robi. Ni wa chama gani? Ati chama gani? Nilitaka Sifuna asikie ndiye ajue map ya Kenya. Unajua huyu Sifuna anaongea mambo mingi na hajui hata Kenya inakaje. Unajua ni mzuri Sifuna ajue hapa Migori tuko na wajumbe wawili wa chama cha ati chama gani? Bas, rafiki yangu Sifuna nitafundisha yeye maneno polepole. Ya pili, unajua pia Sifuna ameongea mzuri kabisa na mimi nafurahia sababu tulisign mkataba kati ya ODM na UDA na Sifuna ameelezea mambo mzuri vile iko, na mimi nimefurahia sana vile ameelezea. Ile tu kitu sijaelewa, nimetafuta kwa hii mkataba pahali imesemekana ati kazi ya Sifuna itakuwa ni kuuliza maswali peke yake, sijapata mpaka saa hii. Ati wanaume wengine tunang'ang'ana na kazi, kazi yake tulikuja kutuuliza maswali. Itawezekanaje chakula ya broad based ikiwekwa kwa meza ananawa mkono, anakula na sisi, mzigo ikikuja anatoroka, anatuuliza maswali. Hiyo ni ungwana kweli? Wewe Sifuna bwana, kuwa muungwana. Hatutaki, tunataka siasa ambayo inasongesha Wakenya mbele, sio siasa ya hekaya na hadithi hadithi ambayo haisaidii mwananchi wa kawaida. Moja ya njia ya kushikana na ODM na UDA ni kwa sababu kuna vitu ODM inaelewa vizuri sana, na hapo tutajifunza kwao. Lakini pia kuna vitu UDA inaelewa vizuri na itafundisha wenzetu wa ODM. Moja ya maneno ambayo tutawafundisha ni kuempower mwananchi huyu ambaye ako chini, ajue kwamba lazima kushikana na mwananchi wa kawaida. Ukienda Nairobi, ile unatafuta ukipata, leta kwa mwananchi wa kawaida, mgawie, inua yeye. Ndio kama leo anaendesha bodaboda ya mwingine, kwanza anunue yake, akitoka kwa yake anunulie mwenzake awe na mbili ama tatu. Baada ya mwaka moja ama mwaka mbili, yeye anasonga kwa Uber. Baada ya miezi 5 ama miaka 5 amenunua basi na amesonga. Kikwetu tunasema unashikanisha nyoka kidogo kidogo mpaka inakuwa mamba. Unaanza na pikipiki ya wenyewe, unasongesha mpaka unanunua yako, unaongeza na ingine kidogo kidogo. Waswahili walisema haba na haba. Oh, kumbe Jaluo pia wanajua Kiswahili eh? Unajua walikuwa nangoja Wakuria peke yake ndio wajibu eh? So tuchange change hii kidogo kidogo, pole pole, hivyo ndio inatakikana. Na mimi nashukuru kwa sababu katika mfumo huu tangu Prime Minister na rais wetu washikane na waseme tunataka Kenya ambaye ni moja. Wakati ya siasa itafika, wakati ya siasa bado haijafika. Siku ile itafika, si tutakimbia wote.
Mimi nimemsikia katibu amesema ODM itakuwa na presidential candidate. Hiyo ni muhimu, lazima ikuwe nayo. Lakini ile swali ingependa niwaulize hao, ni mara ya kwanza kukuwa na presidential candidate? Kwa hivyo hakuna miujiza kukuwa na presidential candidate. Ile ya muhimu ni watashinda. Lazima utafute marafiki ambao ukishikana nao unafika ndani ya serikali. Na marafiki ni kama hawa ambao wako hapa. Si wewe unajua title ile kubwa baba anabeba Kenya hii, si ni prime minister? Ndio baba aitwe prime minister. Tulikuwa kando ama tulikuwa ndani na yeye? Si tulikuwa ndani? Tangu kelele kelele ipigwe pigwe tukaenda kando, si maneno iliharibika kidogo. Sasa tunataka tushikanishe ili yazidi hata zaidi ya hiyo prime minister. Kuna makosa hapo? Ni vizuri mnatukaribisha tutembee pamoja, tubebe mzigo na tuinue.
Yaani Sifuna anaongea hivyo, alafu wengine bado wanasema ati 10 bila break. Hey, watu wa ODM wacheni kudanganya watu wa UDA. Hiyo ndo maana mimi siwezi ingia kwa hiyo serikali kabisa. Siwezi ingia kwa hiyo serikali. Mtu haezi niambia, mimi nikiongea hapa, mtu aache kunijibu vibaya. We kama uko kwa serikali, weka kwa serikali. Wacha matusi. Wewe kama unataka kunijibu, nijibu na maneno, wacha matusi. Nijibu na maneno. Wacha matusi. Ati watu wa UDA bado wamekaa chini wanasubiri watu wa UDA, watu wa ODM watawasupport 2027. Na umesikia vizuri sana Sifuna anasema 2027 watakuwa na presidential candidate. Presidential candidate. 2027 watakuwa na presidential candidate. Alafu Cheruiyot pia amenichekesha. Aaron Cheruiyot amenichekesha, akamuuliza Sifuna, 2027 itakuwa time yao ya kwanza kukua kwa debe ama kukua na presidential candidate. Ai, kuna vitu zingine bwana, lazima tucheke kidogo. Yaani wamezoea, wanaingia wanashindwa, wanaingia wanashindwa, wanaingia wanashindwa. Wacha tuone vile itakuwa, kwa sababu sisi ODM sasa hapo ni X, hapo ni X tulio. X. So Wakenya, wacha tuone vile itakuwa, vile umesikia vile Sifuna amebonga, Sifuna amebonga. Katibu mkuu akiongea, hiyo ndio chama. Achana hao wengine wanazurura zurura. Katibu mkuu akiongea, hiyo ndio chama. Na umejua hii maneno ya Sifuna inaweza fanya Ruto asiende Madaraka Day kule Homa Bay, kwa sababu kama watakuwa na presidential candidate 2027. Asanteni sana wa Kenya, mimi sina mengi la kusema. Kama hujanifuata ni subscribe hapo, comment, like, then you can share. Asante sana.